Meanwhile, deaths and destruction has been reported in many pastoralist counties following the ongoing El Nino rains. With business and transport sectors hard hit, people we spoke to say if efforts from local authorities have not bore fruits, as KTN's Hamza Yusuf reports.
These were a few moments before tragedy struck with a flash.
Don't. Please don't. Rudi, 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 rudi. Rudi, rudi. Msubiri maji pungue, ngoja.
A serious miscalculation turned to terror. Katimba Mohammed is still in shock after miraculously surviving.
Saa hii yenyewe kuna wasichana wawili wamebebwa na maji.
It is said the two were trying to cross a flooded stretch in Malimin area after Garissa Modogashe Road was cut off, paralyzing transport.
Hakuna chakula, tumeshinda kwa barabara siku 3, hakuna magari, hakuna mbele wala nyuma, huwezi rudi. Sisi tumeumia tu hapa katikati.
Sasa vile tulikuja maji tukakuta ni mingi, tukasimama. Vile tumeongoja tangu juzi jana kwa kucha tukiwa hapa, tumeshinda hapa, tumelala hapa. Baadaye sasa bali imekatika.
Ni siku ya ngapi?
Sasa leo ni siku ya tatu.
Tunashughulika tu, tunashughulika, tunapata mkate, tunakula, hiyo siku inapita.
Survivors say they're lucky to have escaped the force and speed of the raging flood waters.
Kunaye watu wana watoto wanaumia hapo, wengine wanaenda na maji. Vile unaniona mimi hivi saizi simu imeenda, viatu sina, ile mabaki yangu imebaki nimeweka kwa t-shirt yangu. Hakuna kitu imebaki kwenye mkononi mwangu.
Aside from terror of floods, locals are also living in fear after wild animals displaced from their natural habitat.
Iko hatari ya simba, iko hatari ya nyoka, kila mnyama pale anaweza patikana kwa sababu ye mwenyewe anatoroka kutoka kwa maji kuja mahali ile kwa hakuna maji.
Locals express frustrations at the county government for failing to act or give any form of direction to flood victims in the region.
Na hata serikali ya county hatuoni hatua ile inachukua kuja kusaidia hiyo watu. Leo sisi tumeumia ndani ya maji, watu wengine wanaenda na maji. Hata sijui hii maneno itakuwaje.
Biashara zimefungwa, watu wanalala kwa barabara. Je, hawa watoto wanakula wapi? Hawa mama walikuwa nalauka hapa kibarua, hawana mahali ya kutolea watoto wao chakula.
Nikashindwa imekuwaje mwaka huu. Saizi tuko kwenye janga la maji. Mnaona hapa saizi mbele yangu kuna watu wengi, familia wengi ambao hawana mahali pa kwenda kulala. Nina rai serikali na wahisani wengine wowote, tafadhalini jameni, muje mtuokolee sisi watu wa Winza.
As of Friday evening, cases of severe flooding has been reported in Windsor, Bula Sheikh, Bula Iftin, Bula Punda, even as the Red Cross warned that the situation could get dire soon.
It's so demanding. There's a lot of humanitarian need in terms of food, non-food items, and medical supplies, because some of these places are running out of food supplies, are food insecure.
Thousands of people have been affected in Wajir, Mandera, Marsabit.
Rain downpour continues to pound the area. In order to mitigate against the floods, the county